Amuru. Nisha connect angalia kama ipo pale.
Karibu sana Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi. Jumuiya nzima ya Mawenzi tukiongozwa na viongozi wetu wa mkoa, wa wizara, wa chama chetu tawala cha CCM, tuko tayari kupokea na kukaribisha. Karibu sana mama.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, karibu sana katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi. Mimi naitwa Daudi Kondoro, ni mtendaji mkuu wa wakala wa majengo. Naomba nikupe taarifa fupi, kisha kwa ridhaa yako nikupitishe kwenye michoro. Hapa tulipo, hospitali hii ilianza mwaka 2009, na wakati hospitali inaanza, kama jina lake lilivyo, ilikuwa ni kwa ajili ya hospitali ya mama na mtoto, lakini baadaye Wizara ya Afya iliona ipo haja ya kuboresha, kwa hiyo kukawa na nyongeza ambayo kulikuwa na umuhimu wa kuwa na vifaa vya upimaji. Kwa hiyo kukawa na CT scan, kukawa na x-ray pamoja na fluoroscopy. Kwa hiyo kukawa na ukubwa wa mradi ukawa umeongezeka. Hapo awali fedha ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya mradi huu ilikuwa ni shilingi bilioni 8.9, lakini kwa nyongeza hizo nilizozitaja mradi umeongezeka kufikia bilioni 12.7. Utekelezaji wa mradi huu umefanyika katika awamu 7, na kutoka mwaka 2009 hadi leo katika hizo awamu 7, sasa hivi tuko awamu ya 7. Katika awamu hii utekelezaji unafanyika kupitia wakala wa majengo TBA, TEMESA na mkoa kwa kupitia RAS, lakini pia Wizara ya Afya. Tunatekeleza kwa mtindo wa force account. Tunashukuru kwamba sasa hivi kumekuwa na mabadiliko katika miaka ya fedha iliyopita, takriban miaka 4-5 iliyopita, kulikuwa na upungufu wa fedha ambazo zilikuwa zimetengwa, lakini hazikuweza kuja hapa, na hivi sasa kuja kwako ni fahari kwetu na ni furaha, kwa sababu hivi ninavyosema, kama timu ya mradi ambayo nimeitaja, tuliomba fedha za kukamilisha mradi huu ambao kwa 70% na tuliomba bilioni 6.4, lakini nina furaha kusema kwamba bilioni 3 zimekwisha tolewa na ni kwa ajili ya kuendeleza mradi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yako kwa jinsi ambavyo inaangalia na kuleta maendeleo kwa ajili ya kina mama na watoto, lakini tiba kwa ujumla. Tunashukuru kwa sababu hizi bilioni 3 zitatupeleka ili tuweze kukamilisha, na timu ambayo nimehitaja tuko tayari kukamilisha mradi. Iwapo fedha zote zikipatikana, tunaweza kukamilisha ndani ya miezi 6. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba nikupitishe kwenye michoro. Hii hapa ni floor ya chini ambayo ina mita za mraba 2004. Kwa hiyo tuna sakafu 4 kama ambavyo tutaona kwenye jengo letu hapa, picha iliyoko hapa, na kila sakafu ina square mita za mraba 2004. Lakini sakafu ya chini ni sakafu ambayo ni kwa ajili ya wagonjwa kufika na kupata huduma na kuondoka. Lakini zile huduma ambazo nilizisema ambazo zilikuwa ni maboresho ni huduma ambazo zipo katika eneo hili. Upimaji wa CT scan, upimaji wote ambao unafanyika ni hapa pamoja na x-ray. Hizi ilikuwa ndio huduma ambazo ziliongezwa ili kuweza kuboresha zaidi. Kwa hiyo katika eneo la chini ni eneo ambalo kuna vyumba vya madaktari, lakini pamoja na hivyo kuna pharmacy. Lakini floor ya kwanza imetengwa maalum kwa ajili ya watoto, ambako upande huu kuna vyumba 36 na upande huu kuna vyumba 25. Lakini pia kuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya watoto ambao wana magonjwa ambayo yanafanana na kansa. Katika floor hii kuna ICU ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya wagonjwa watoto ambao watakuwa wanahitaji uangalifu kwa karibu. Kwa hiyo eneo lote hili la sakafu ya kwanza ni eneo ambalo ni maalum kwa ajili ya watoto. Baada ya sakafu ya kwanza, sakafu inayofuatia ni maalum kwa ajili ya kina mama, ambayo kuna vyumba ambavyo vimetengwa kwa ajili hiyo, lakini kwa kutambua kwamba ni mahali ambako pia wanakuja kwa ajili ya kujifungua, kuna theater mbili katika sakafu ya kwanza, lakini pia kuna ICU mahali ambako watakuwa katika uangalifu kama kutakuwa na uhitaji huo. Kwa hiyo floor ya ambayo inafuatia juu ya watoto ni akina mama, na sakafu ya juu kabisa ni sakafu ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya VIP. Itakuwa ni maalum kwa ajili ya kulipia na imetengenezwa hivyo, lakini pia huku kuna theater mbili. Kwa hiyo kwa ujumla wake hii ndio hospitali ya Mawenzi, eneo la mama na mtoto katika ujenzi ambao unaendelea ambao tuko 70%. Lakini kwa ridhaa yako, kwa sababu kuna mpango kabambe wa hospitali na mpango huu kabambe ni kwa ajili ya kuendelea kuboresha huduma za afya. Naomba nikupitishe tu kwamba haya majengo yenye rangi ya kijani ni majengo yaliyopo sasa hivi. Jengo ambalo Mheshimiwa Rais utaenda kulifungua ni hili hapa kwenye picha. Jengo hili ambalo ni maalum kwa ajili ya mama na watoto, litakapokamilika, fedha zikipatikana, nia ni kuvunja mahali ambapo sasa hivi mama na mtoto panatumika ili kuweza kujenga jengo kubwa zaidi ambalo litakuwa na operation theater 7. Sasa hivi kuna operation theater ambayo ni ndogo, kwa hiyo nia ni kujenga operation theater kubwa ambayo kutakuwa na kina mama cheza, kutakuwa na macho, lakini pamoja na viungo vya bandia. Kwa hiyo hii ni fezi nyingine ambayo sasa hivi michoro inaandaliwa na gharama. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Kitendo kinachofuatia sasa hivi ni Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenda kuzindua jiwe la msingi kwenye jengo. Kitendo kinachoendelea, ndugu viongozi, ndugu wageni, naomba tushangilie kitendo hiki.
Naomba nisome jiwe hili la msingi la ujenzi wa jengo la huduma ya afya mama na mtoto limewekwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 15 Oktoba mwaka 2021.
Niwasalimie. Ngoja nisalimie tu hapo. Jamani, habari zenu? Wazima wote? Wazima. Aya, poleni na kazi. Asante. Na hongereni sana. Asante. Aya, tumekuja kuwaona mara moja. Tumekuja kuweka jiwe la msingi na kuona ujenzi wetu unavyoendelea. Hongereni, ujenzi karibu unamalizika.
Najua kulikuwa na mkwamo kidogo ambao tumeanza kuukwamua. Tayari tumeshaingiza bilioni 3. Nadhani ujenzi utaendelea na zilizobaki bilioni 3 zilizobaki tutazimalizia ili jengo likamilike. Lakini taarifa nyingine nzuri ni kwamba tunajua hospitali yetu ya Mawenzi ni ya siku nyingi na kwa kweli haina hadhi ya kuwa hospitali ya nini? Ya rufaa. Lakini kama mlivyosikia juzi tulizindua mpango wa kutengeneza hospitali zetu za rufaa Tanzania nzima pamoja na vituo vingine vya afya. Hivyo Mawenzi imebahatika na tulitenga bilioni 6 kwa ajili ya kurekebisha Mawenzi. Lakini pamoja na hayo nimeoneshwa Mawenzi inavyotakiwa kuwa kwenye ramani na mtendaji mkuu wa taasisi inayosimamia majengo ya serikali. Na nataka niwaahidi, Mungu akitujalia tukienda hivi na kule tunakozungumza nao tukifanikiwa, ile ramani tutajenga, tutaifanya Mawenzi iwe hospitali nzuri ya rufaa. Hasa kwa upande mwingine ni waombe ndugu zangu, fanyeni kazi, hudumieni ndugu zenu wa Tanzania. Sisi tunahangaika kuleta na nyinyi tengenezeni upande wenu. Jitumeni jinsi mnavyoweza kutengeneza afya za Watanzania ili na wenyewe wakitoka waweze kupata nguvu na afya, wakazalishe taifa letu lisonge mbele. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kazi mnazofanya na waomba jitumeni na Mungu atawasaidia. Najua kuna shughuli za maslahi yenu, lakini kama mlivyosikia juzi nimesema serikali imeanza kushughulikia maslahi ya wafanyakazi. Tumeanza kulipa maarias mengi tuliyoyakuta na tumeanza kupandisha vyeo, kubadilisha madaraja. Kwa maslahi yenu pia ni concern yetu, tunayashughulikia. Nawashukuru sana na niwaombe sasa muendelee na kazi, nami mniruhusu niendelee. Asanteni sana sana sana.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.